Alokuambia kwamba mchawi anakimbiwa nani? Alokupa huo ushauri na akakushika hayo masikio akakwambia kwamba mchawi bwana anakimbiwa, we kimbia, nani? Nani alokuambia hivyo?
Mimi sijasema kama mchawi unaweza ukamkimbia, ila angalau kidogo ukitoka hapa ukienda sehemu nyingine watu hawakujui, lakini hapa mtu anajua kitovu chako kilipofukiwa, mpaka wazazi wako wanajua kila kitu kuhusu wewe.
Sasa nisikilize, mchawi ndugu yangu akimbiwi. Mchawi shoga yake mganga, mganga shoga yake mchawi. Upo? Cha muhimu hapa mimi ninachokiona ni kupambana, kama nilivyokuambia. Inatakiwa tupambane mpaka tone letu la damu la mwisho.
Leta simu wewe. Leta simu wewe.
Kaka. Basi.
Toka toka toka.
Unakutana na wachawi wale wenyewe.
Ila kusema kweli ndugu yangu, swala la kumfuata mtu kumsema au kumchamba, hilo ni jambo zuri, lakini usiku tuna kazi. Ninavyokuambia usiku, kwa sababu wewe bibi Kiza unamsema wewe huyo bibi huyo. Mimi mwenyewe nishamfuata mpaka nyumbani kwake. Nyumbani kwake nimemfuata, nimempa maneno yake, nimempa makalama kama yote. Lakini ninavyokuambia kila nikiamka asubuhi mwili umechoka, umu kwenye macho yangu kuna waka moto. Sasa mimi maisha haya mpaka lini?
Wewe bwana, bora hata sisi hapa Bibi Kiza tushamzoea. Na uwezo wa kwenda kwa Bibi Kiza nikachamba kuanzia asubuhi hadi jioni. Upo. Huyo mwingine nikihamia huko namjulia wapi? Unawajua wewe? Utawajua wachawi tena, ndo utakutana na wale wenyewe original. So huyu Bibi Kiza fake.
Mama, siwezi kuweka uhasama baina yangu mimi na wewe, kwa sababu siwezi kupenda sehemu sipopenda. Leo hii nakufungua tuweze kuendelea maisha kama zamani.
Viki, kuanzia sasa hivi mimi nitatoweka hapa, sitaonekana.
We mchia, utatoweka kivipi?
Wewe utaelewa baadaye. Mtu yote akija hapa kuniulizia, mwambie sijui alipo wala sijaonana naye. Sio kama unanielewa? Fanya hivyo.
Tuna nini huyu?
We mama, mama. Umepona?
Yote mwachie Mungu. Hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho.
Makubwa.
Mwanangu, ya duniani ni mengi.
Mama, chai bado tu.
Unaiandaa hivyo.
Yaani sasa hivi nimechoka kutenda dhambi. Maana dhambi zote nilizozitenda kwa watu tofauti tofauti nataka kuziacha. Nataka niache uchawi.
Tangu lini Mkristo akatangaza dini kwa Uislamu? Hicho kitu hakiwezekani. Utaendelea kuwa mchawi tu.
Kama niliweza kuingia kwenye uchawi, nitatoka tu.
Viki, hivi unajua lojili mtaani?
Yapi tena ndugu yangu?
Mumeo anatafutwa kwa tuhuma za wizi.
Wewe unaambia.
Kampola mtoto watu simu asubuhi ya leo, hivi anatafutwa. Nifanye niondoke zangu.
Mimi natafutwa kwa tuhuma za utekaji. Sidhani, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kanifuata, kwa sababu hii sehemu niliyopo ni ngome ambayo naiamini. Ndio. Hakuna. Haya basi sawa, nashukuru kwa taarifa zako. Asante sana.
Mume wangu Beka, hayo ndo maisha nilikuwa nikiyasubiria toka zamani. Tuishi kwa amani na upendo.
Usijali mke wangu, unajua siku zote katika maisha hata mtoto naye huwa ana makuzi yake akiwa anakuwa. Kwa hiyo hata mimi nimebadilika na nimeamua kuachana na pombe na mambo yote ambayo nikiyafanya ya kidunia na kurudi kwako na kuwa mme bora na tuishi vizuri katika maisha yetu, ndoa yenye amani na upendo wenye amani, na tulee mtoto wetu vizuri. Mke wangu.
Hivi ni kweli utanipenda au utanifanyia visa kama vya mwanzo?
Mke wangu, naahidi kukupenda milele na kamwe sitokufanya uhuzunike katika dunia hii. Nitakufanya wa furaha, nitakupa faraja yoyote ambayo utakuwa unahitaji mke wangu, kwa sababu wewe ndo moyo wangu wa pili. Nakupenda sana Aisha.
Hata mimi nakupenda.
Samahani anti, tumetuonea Juma kaingia huko. Kapita kaenda huku sasa hivi kapita. Ndio huku.
Ehe, yaani mguu ulikuwa unakuja kwako na kutafuta yeye kakangu ametekwa.
Na mtu anajua wapi alipo. Kondo naenda sasa hivi nyumbani.
Sasa bila kuchelewa twende. Ha? Zeze mdogo wangu.
Umenulia babangu mimi nikakuangalia. Sawa? Ukaja isitoshe ukaja ukanulia mke wangu. Alafu ukafanya na familia yangu tukawa kama kuku. Sasa leo ndio mwisho wako kwenda kuku.
Mtia umeniacha na nani? Mtia umenipa lawama kubwa kwa mama. Mtia amka Mtia. Mwenyewe nimekuzoea Mtia. Mungu, nimekukosea nini? Umeniandalia kipenzi changu jamani. Nilifanya kwa ajili ya mapenzi. Dadangu Tifa, Daveti, kakangu Juma, naomba nisamehe.
Polisi itakuja kuchukua huo mwili.
Sawa baba, hamna tatizo.
Sawa?